Mtazamaji wa Wasafi Media, karibu katika W Sport ambako tunakupa updates mbalimbali za kimichezo. Na sasa wacha tutazame sakata linaloendelea. Wanamichezo wengi wamekuwa wakifuatilia sakata la kiungo wa Young Africans Feisal Salum Feitoto kufuatia jaribio la kuvunja mkataba wake na klabu yake ya Yanga, ambapo jaribio lake lilishindikana baada ya klabu ya Yanga kukataa kuvunja mkataba na mchezaji huyo wakidai kutofuatwa kwa sheria na kupelekea wawili hao kwenda katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ambako kamati hiyo iliketi na kusikiliza pande zote mbili kisha kutoa maamuzi Januari 9 kwa kutoka hadharani na kuweka wazi kuwa Feisal Salum Feitoto bado ni mchezaji wa Young Africans. Maamuzi hayo hayakuwaridhisha upande wa Feisal na kupelekea kukata rufaa, na rufaa hiyo imesikilizwa leo na kutolewa maamuzi yafuatayo. Kupitia akaunti ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF huko Instagram wametoa taarifa ambayo inasomeka kuwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine ya shauri la mapitio kwenye mabano review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama ilivyowakilishwa na muombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja ya mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu za undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu Machi 6, 2023. Itakumbuka kuwa uamuzi wa awali wa kamati hiyo ilisema kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans. Na kwa upande wa Feisal Salum hadi sasa bado wanaonyeshwa kutoridhishwa na maamuzi hayo na wameweka wazi nia yao ya kwenda kukata rufaa katika mahakama ya usuluhishi wa mambo ya kimichezo CAS. Kwa update hizo na zinginezo, endelea kukaa nasi Wasafi Media. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, mwenzangu ni Badman Jizi.